Hapa ndipo ninapoishi rafiki yangu, kwa hiyo jisikie upo nyumbani.
Ni pazuri. Unaishi na nani hapa?
Naishi peke yangu tu.
Ina maana huna hata boyfriend?
Muda mwingi nakuwa busy na kazi na cha usiku. Bado sijaweza kuwa na boyfriend.
Basi kama unaishi peke yako, naomba unichukue na mimi tuishi wote ili angalau niwe nakusaidia kupika na kufanya usafi.
Usijali rafiki yangu, wewe njoo tu tukae wote.
Sawa, ngoja niende kule ninapokaa nikalete begi langu maana nimechoka kusimangwa kila siku.
Poa. Halo rafiki yangu, mambo?
Poa tu Mona, uko wapi?
Nipo njiani narudi nyumbani. Kuna chochote unahitaji nikuletee?
Hapana, wala sihitaji chochote, ila nilikuwa nataka kukuambia usije nyumbani kwanza hadi nikuambie uje.
Kwani kuna shida gani huko nyumbani inakufanya unizuie kuja?
Hakuna shida yoyote, ila nipo na shemeji yako, ndio maana nimekuambia usije sasa hivi.
Poa.
Bebi, simu yako inaita.
Achana naye huyo ananipigia simu ni hausugeli wangu, nilimwambia asubiri huko nje hadi pale utakapoondoka.
Sasa mbona hukuniambia niondoke mapema hadi unamtesa mtoto wa watu kiasi hicho?
Mimi nilikuwa leo nataka tulale wote, ndio maana nimempotezea.
Hapana cha usiku, hivyo unavyofanya sio vizuri. Ngoja mi niende kulala kwa washikaji zangu, tutaonana kesho.
Basi poa, kama ndo umeamua hivyo.
Halo cha usiku, bado tu?
Njoo, tayari ameshaondoka. Karibu rafiki yangu.
Asante. Yaani hapa nilipo nina njaa kweli. Leo umepika nini?
Nilipika wali samaki ila nimekula na shemeji yako, kwani hujala huko ulikotoka?
Cha usiku, naomba uchukue kila kilicho chako utoke nyumbani kwangu.
Sawa rafiki yangu, unanifukuza saa 7 usiku, unataka mimi niende wapi?
Si uende kwa huyo boyfriend wako?
Siwezi kwenda kwa boyfriend wangu kwa sababu na yeye anaishi na rafiki zake. Halafu mbona unanifukuza? Kwani nimekukosea nini?
Cha usiku, haiwezekani nikukaribisha nyumbani kwangu alafu niweke nje ya nyumba yangu hadi saa 7 za usiku. Na kama haitoshi, umeninyima chakula nilichonunua mwenyewe kwa pesa zangu. Kwa kweli siwezi kuvumilia huu ujinga. Naomba uondoke nyumbani kwangu kabla sijakuitia polisi.
Sasa Mona, nitaenda kulala wapi na unanifukuza usiku huu?
Nenda kalale stendi, kwenye jengo la abiria.